Nataka mimi simtaki kuachwa, kukataliwa na mwanamke sio kesi, sio dili.
Na ameanza kukutaka wakati mko kwenye set.
Hiyo kunitaka ni kila siku anatumaga message DM. Hiyo kunitaka sasa sio siku moja, siku mbili au siku tatu, ni mara nyingi sana anakuja kwenye DM yangu, mara kibao. Sasa mimi sijaelewa, yani shida ni nini? Yani mpaka hivi vitu vyote vinatokea hivi ni nini? Yani ili iweje? Anataka nini? Attention, kiki. Anataka kitu gani? Anataka kwenda mjini au anataka nini?
Itakuwa sawa mashabiki wakisema labda nakuonea wivu labda.
Itakuwa ananionea wivu. Kwani ni wivu unamsumbua? Yeye tunamjua miaka mingapi? Sasa hivi hatumsikia, asikiki popote. Yeye sasa hizi ndo anakuja anaanza kunifanyia mimi vurugu, ananiletea mimi kisirani kama mtoto wa kike. Anafanya mambo na watu wa kike. Mimi nilijua nitagombana na mwanamke mwenzangu ndo tubishane vile pale. Sio yeye, yeye mwanaume.
Sasa itakuwaje?
Anashindwa kujikaza.
Itakuwaje kwenye hii kazi kweli?
Mimi sijui. Mimi siwezi kuendelea kufanya hii kazi. Wallahi.
Ah, pole sana Lulu.
Asante Demelda, naomba nipumzike.
Ah.
Basi
Bado mimi.
hao ni watu ambao kama mnavyoona kwenye bango, hao ni wengine, sio kila mtu ambaye kwenye bango, lakini kuna watu wawili ambao mmoja hajafika hadi sasa hivi, lakini mmoja yupo hapa ambao wao ni main character ambaye Hemedi ataanza kuongea mwenyewe aseme unyama wake ni nini.
Bwana Ududu. Heshima sana kwenu na tunatambua sana mchango wenu waandishi na media mbalimbali, kwa sababu nyinyi mmekuwa ni chachu ya mafanikio yetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo shout out sana kwa media zote ambazo kwanza mmefika hapa kutusupport, lakini kubwa pia ningependa mjue kwamba tuna appreciate sana. So shout outs kwenu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Inapokuja katika project ya Nice to Meet You, mimi ndio main character. Huu muonekano unaoniona nao hapa sio ambao utaniona nao kule kwenye tamthilia, kwa sababu mule nimecheza kama mtumishi wa Mungu na naitwa Simon. Yes. Kwa hiyo napenda Watanzania wajiandae kuswitch kutoka Hemedi PhD wanamjua mpaka Simon Mlokole. Nafikiri ukijaribu kuviangalia unahisi kama haviendi hivi, lakini nitakuonyesha kwamba vinaenda. Kudadadeki aga. So get ready. Nice to Meet You is a bomb. Shout out sana kwa Nuru Production kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana kuandaa hii kazi, na ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wasanii wenzangu ambao tumeshirikiana, lakini vile vile shukrani za dhati ziende kwa director pamoja na assistant wake, production manager pamoja na crew nzima ambao siku zote wamekuwa ndo watu wanatukimbiza kuhakikisha kwamba tunaenda na muda na tunafanya ili jambo liwe jambo. Na kitu pekee ambacho nashukuru Mungu ni kwamba Boss Malisa tuliongea, lakini issue.
Kuhusu nini?
No, tuliongea mimi na wewe kwamba press yangu ni tarehe 11, huyu mwanamke itafanyika tarehe 18, anafanya nini hapa?
Kuhusu nini? Sasa hii ni kazi.
No, it's like uni disrespect. Umeshanielewa? Mimi nimekuja kwenye media, umeniambia tarehe 11 ni issue yangu.
Hii ni kazi.
Huyu anakuja kufanya nini?
Hii ni kazi. Sawa.
Tumeongea, umeniambia tarehe 18 anafanya press yake na watu wake.
Ndio. Ndio.
11 ni ya kwangu. Si ndio?
Hemedi, ndio, sawa, hii ni
11 si ya kwangu? Sasa kwa nini anakuja kuchukua attention yangu na mimi ndo nimeanza kuongea?
sio anakuja kutoa attention. Nisikize.
No, Boss Malisa, you're not serious.
Nisikize, no, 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 no.
Kwa sababu mimi hata tukuongea hivi na hatujakubaliana hivi.
Huyu ilikuwaje tarehe 18?
Siwezi kwenda mimi hata niongee.
Mimi sina maelewano na huyu mwanamke anakuja kufanya nini? No, seriously, huyu anakuja kufanya nini? Maana yake ni kwamba kunikosea mimi heshima, kwamba mimi sina maana kuwepo hapo. Nilimwambia Lulu sina maelewano naye tangu tuna shoot, si ndio? Siwezi kufanya naye press pamoja. Yeye akaniambia Lulu atafanya tarehe 18, mimi nitafanya tarehe 11. Sasa hapa mimi anakuja kunidhalilisha. Ah. Tu. Wewe mshamba, huwezi kukaa na mimi sehemu moja. Ndio maana nilisema contract yenu niko tayari kuirudisha, siko tayari kuendelea na hii project. Lakini kwa sababu inazinduliwa, nilisema mimi nitakuja kuzindua, lakini kama wewe manzi atakuwepo, mimi siwezi kukaa. Sasa anakuja kufanya nini? Maana yake kapendeza vile skandalio aje kuniharibia. Kwa nini? Kwa nini bosi aruhusu Lulu aje hapa aje kufanya nini? Maana yake kajipanga, ajaja tu by the way, huyu kajipanga. Huyu kajipanga.
Subiri basi kwanza. Tulia basi kwanza.
Yeah.
Lakini pia tumefanya kazi pamoja mwisho.
No.
Gani mi na Hemedi tumezinguana na yeye ndo amenianza mimi, mi sina shida na yeye. Na hii shida imeanza toka tuko seti. Na hata kabla sijafika hapa nilishaongea na bosi Malisa toka jana, wananiambia kuhusiana na kuja kufanya press. Nikauliza kwamba kama Hemedi atakuwepo, akaniambia kwamba hawezi kuwepo, nitakuwepo mwenyewe na watu wengine. Kwa hiyo hata yeye kuwepo hapa imenikata, imenifanya nimejisikia vibaya. Nitamani, nilikuwa nina shauku kubwa ya kuongelea kazi ambayo nimeifanya, kwa sababu nimeifanya katika uwezo wa hali ya juu na nimefanya kitu kizuri na na imani watu watakipenda. Sema tu vilivyotokea ndo vimenikwaza, nashindwa hata kuongea sana. Nitaongea tu kwa uchache. Nice to Meet You ni project nzuri ambayo itaenda kuruka kwenye Star Times, channel ya Star Times, na tutaanza kuanzia Jumatatu inayokuja ambayo ndio itakuwa tarehe ngapi?
18.
18. Yes, itaonyeshwa kuanzia tarehe 18 na itakuwa inaonekana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni kazi nzuri na inaenda kuonyesha utofauti. Karakta yangu niliocheza ni kama Beli. Ni msichana wa tofauti sana, ni msichana wa kileo, ana mambo mengi, lakini nadhani mtaenda kuipenda na mtajifunza vitu vingi. Asanteni.
Basi ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia tu, nahisi hakutakuwa na maswali na majibu leo. Wacha tumalizie hivyo. Kubwa lilotuleta hapa kama mlivyosikia kutoka kwa ma actor na actress wenyewe, kwa ukubwa zaidi, Nice to Meet You, narudia tena, itaanza tarehe 18 ambayo Jumatatu ijayo, itakuwa ikiruka kupitia ST Swahili Plus channel inayopatikana kwenye visimbuzi vyote viwili kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Lakini hili lilotokea
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.